Wewe kupendeza mpaka siku unaenda kudai madeni.
Mke wangu shaanza. Hivi humu ndani ushawahi kuniandalia vitu vya kupendeza, alafu nikakwambia kwamba mke wangu sivai kwa sababu siendi kudai madeni? Unajua ndani ya nyumba mwanaume asipopendeza ni aibu kwa mwanamke. Hebu jiulize kwanza, unafeli wapi? Eh?
Hawa. Siku zote mimi nahakikisha nguo ziko safi. Ni wewe tu kuzivaa. Kosa langu lipi?
Sawa, lakini unatakiwa. Vipi tena jamani? Dada vipi, kuna nini?
Nyandindi kaka
Andindi amefanyaje tena?
amenifukuza,
Amekufukuza?
Ilikuwaje?
hakuna nilichomfanya. Ameniambia niachane naye. Sasa hivi ameamua kuishi na Mezea.
Mezea?
Si yule binamu yake yule.
Ni kaka, naomba nisaidie, nampenda sana Nyandindi, siko tayari kumpoteza kaka.
Nadhani ule mpango wa shangazi yake unakwenda kukamilika. Lakini pole sana dada yangu. Cha kushukuru Mungu ni kwamba umerudi ukiwa mzima, lakini pia ni kweli kwamba mimi nitakwenda kulifuatilia hilo.
Yale, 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 yale. Hivi ni kweli ama nataniwa? Ah. Yale, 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 yale.
Mwanangu, Mungu mkubwa. Kwa sasa nina amani hatari hapa nilipo.
Usijali mama, hii nyumba ishakuwa yetu, jimwage utakavyo. Hey.
Kwa kweli sipati picha wewe Kinyamkela huko aliko.
Ah. Mama, bado unamwaza huyo mtu? Acha, njaa itamfunza.
Majanga mengine ndo hayo.
Mama, nani huyu tena?
Mama yake mdogo na Nyandindi yule. Inaonekana amempiga huko, anakuja huko kuja kuomba msaada.
Hehe.
Karibu.
Karibu.
Yaani hata sijaamini kwa kilichotokea. Kiukweli bwana Shemeji amebadilika sana. Kila nilichojaribu kumuelekeza hajataka kunisikia hata kidogo. Na hisi sio bure.
Lakini mimi nikuombe kitu kimoja dada yangu. Kwa kipindi hiki piga moyo konde, jikaze. Naamini kwamba Mungu amtupi mja wake. Haki ya mtu haiwezi kupotea bure.
Haina shida kakangu, mimi nimekuelewa na pole kwa yaliokukuta.
Hata mimi napata mashaka jamani. Nyandindi kijana mpole vile, ghafla tu awe hivi, sidhani.
Wifi yangu, ndivyo dunia ilivyo. Mimi sishangai, wengi huwa wema kwa sababu tu ya shida wanazozipitia, lakini wakishapata huwa wanasahau wapi wametoka, na ndiyo maana ya kusema dunia ya daa, ulimwengu shujaa.
Nyandindi mwanangu, nadhani utakuwa umeshanielewa. Na hili ndio lilikuwa sababu kubwa kabisa ya mimi kuja huku. Kusema ukweli, sikufurahishwa kabisa kabisa na uamuzi wako, na mi naona busara ilikuwa ni wewe kwenda kwa mwenzio mkayaongee, ukamwombe msamaha, yaani mkayamalize. Hawa watu unaokumbatia humu ndani ni wa kuwatimua kabisa, kwa maana hawana mpango mzuri kabisa na maisha yako. Nakwambia tena.
Mama mdogo, unajua mimi nakuheshimu sana.
Najua
Sasa tafadhali nakuomba usiruhusu heshima yako ikashuka. Mimi mtu mzima na ninajua kila kitu ninachokifanya. Kwa hiyo mimi nakuomba hili niachie mwenyewe.
Nyandindi, mi naelewa kila kitu. Najua kwa umri uliofikia ni wa kufanya maamuzi yako wewe mwenyewe binafsi, lakini kama nikiona unateleza siwezi kukuacha, inabidi nikwambie hapa sipo, fanya hivi hivi. Ina maana yale yote uliofanyiwa na hawa watu umeyasahau kabisa kiasi cha kuwakabidhi tena maisha yako.
Mimi huko nishatoka. Yaani mimi hapa sasa hivi siangalii nyuma, ninachoangalia mimi ni mbele. Kwa hiyo maswala sijui ilikuwaje ilikuwaje, maanake unarudisha nyuma. Na wewe kazini.
Lakini mimi bado sijamaliza. Tafadhali naomba ukae tuongee.
Kwa hivyo unavyoonekana hautomaliza.
Naomba ukae ili tuongee. Nyandindi, we Nyandindi. Oh.
Ndugu yangu, mimi mpaka kufikia kipengele cha sasa hivi bwana Nyandindi simuelewi hata kidogo.
Ndio.
Kwa sababu Nyandindi ilikuwa ukikaa siku mbili simu hii hapa.
Yeah.
Usipomuona yeye mwenyewe simu hii hapa.
Kabisa.
Lakini leo hii mpaka siku 5, 6, 7, 8 haijaita simu.
Haijaita.
Na hatuelewi na mifumo yenyewe ya dunia sasa hizi ndugu yangu.
Soma siara. Yule bwana katika kipengele cha mawasiliano na sisi alikuwa nacho karibu sana. Ni mtu wa kujituma, bwana mnaendeleaje washikaji? Mara hivi na hivi, mimi nipo wazee wa kazi, mara hivi na hivi, anaelewa kampani hili.
Ndio maana yake. Kwa hiyo ndugu yangu, hapa mimi nina wazo. Wazo langu ni kwamba twende tukamtafute popote alipo.
Atafutwe eti.
Hatuwezi jua huko amekufa na nini au ana maisha gani, kwa sababu sio kawaida.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Nyandindi sio kukaa siku mbili siku tatu hajatupigia simu sisi ma gentlemen
Na ukiangalia sisi ni wajumbe kamati tendaji wa kujitegemea.
wa nyumba sita sita.
Ndio halmashauri inatujua.
Yeah.
Hatuwezi kufeli.
Sasa shida yangu ni moja tu, namna ya kumpata.
Ndio. Hilo limeisha.
Ndio.
Mimi bwana nina elimu zangu, elimu za kina Mwalimu Kalinga, kina Mwalimu Gemti enzi hizo. Na ninachokuambia hapa, hichi kichwa walianzisha kitabu cha stadi ya kazi, walikililia.
Na mimi naamini hilo.
Ila mama mzazi alisema, utaenda kufa.
Hey.
Nikasema mwanajeshi hafi ovyo.
Yeah.
Akasema sawa mwanangu.
Yeah.
Kwa hiyo leo hii swala kumtafuta yeye kama ni vitongoji hivi.
Akina Manyela, akina Zenani huko. Kawaida. Nyanza Lijoche ndo wenyekiti wa vitongoji Nyanza Noma ndo wenyekiti wa vitongoji miaka hiyo.
Ha?
Akianza kuandika kesi ya mtu masaa 4 hajakupa karatasi. Ukienda ofisi ya halmashauri wamefunga. Lakini watu wanaelewa kwa sababu mimi kingine ninachotegemea pua ni lada.
Sasa. Au sio?
Pua ni lada. Nikinusa. Alipojisaidia mtu sasa hivi nasema huko tusipite. Tutakuta kimba.
Ndio maana pua yako imekomaa.
Tupite huko.
Kumbe ni lada moja namba 2
Kabisa. Kwa hiyo kaka, hapa ni kupanga kabineti, lakini kwamba ushauri wa mimi. Siku tunaanza kwenda kumtafuta huyo bwana kitoke kwanza hapa.
Au sio?
Changayange.
Chadongo.
Chintioche.
Au sio?
Wawili tu kwenye tonge mdomoni kibao.
Haina tabu.
Hatari manyoya kibao.
Mimi ndio maana huwa napenda vikao kufanyia kwako.
Eti nyueni ndio ninachoshindwa mimi kupiga lipu nyumba hii kaka.
Sitoki hivi. Kulia.
Nimeweka mbele kipaumbele. Kula kipaumbele kula.
Kulia
Kwa hiyo kaka, ndugu yangu hapa hilo limeisha. Hawa paka ndio wanasumbua.
Wewe vipi maendeleo?
Maendeleo?
Ndiyo maendeleo. Wewe ushaanza ujinga wako. Mimi nakuuliza kuhusu mimba.
Mimba tena?
Sasa kumbe nini? Wewe unadhani usipomshikia mimba yule mwanaume tunawezaje kumziba mdomo yule mama yake?
Mama, kwa kweli nimejaribu kila njia hadi siku zangu za hatari, lakini wapi.
Changamoto. Sasa mimi nina mpango.
Mpango tena upi?
Hapo miguu imechoka. Na ndio huku kwa rafiki yangu, lakini tunakoenda huko.
Jamani. Wewe si ndio umenielekeza kuja huku? Mwejo ngae wewe si ndio umenielekeza huku unakufahamu?
Fanyaje? Afu wewe sio kila mimi ninachokuelekeza wewe unanisikiliza tu. Yaani kila ninachokuambia unakuwa unanisikiliza tu rafiki yangu.
Wewe si umenipa ramani?
Sawa, nitoa ramani lakini na mimi sielewi. Hapa mimi sielewi rafiki yangu hapa. Hapa sielewi.
Basi turudi. Mweja ni mkumanya mweja gongo.
Kurudi ndo hamna.
Wewe kujui mbwa wewe.
Kurudi ndo hamna.
Hapa kaka, cha msingi hapa ni kuulizia tu, tusijifanye tunajua.
Ila nalo neno wazo bonge la wazo. Shemeji yako. Hey! Sasa kama analia simpe ugali na matembele hayo jamani. Hey, mpe ugali huo. Sasa kama ulilala kwani watu hawali kipolo? Mkamatishe dona hiyo hapo, chukua matembele hayo, chemsha kidogo mwapali mpe. Sasa unachokufa kufa hapo nini mke wangu? Hey, mpe tu auzibue ugali huo. Sawa. Sasa dona sipo kama nani si keki tu. Dona kama keki tu, kimpa anajua baba mama amenipa keki. Sasa kumbe ameanza kuchangamkia, basi nikalishie tu hapo sahani hiyo. Hapo jaribu. Haya poa. Haya.
Na mchezaji.
Shemeji yako huyo kudeka.
So tumetoka leo tu hapa.
Shemeji yako kudeka, kunenda mtoto wako huyu amekumisi, ongea naye kwenye simu. Sasa kipengele cha kuongea naye kwenye simu hapa penye hatuelewi.
Na akina mama hao wanakuwa makusudi.
Anasi vya kina Kajala. Kunidekea mimi nina nini?
Kwenye channel.
Angevijuaga kwanza moyoni huku.
Mambo ya kwenye channel hayo.
Mambo ya kwenye channel, mambo ya kwenye channel hatari, mambo ya sekile mwana akuja promota Segu.
Hatari. Yeah.
Yeah.
Mambo matamu.
Anya ze makopo.
Twende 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 twende.
Hatari kweli.
Dogo.
Dogo.
Na dogo mwenyewe anatembea kama wachungaji ng'ombe.
Mambo vipi? Mahaba ujambo? Changamukaga mdogo wangu. Mabega kwa kama lialosa afya. Changamukaga. Wewe ndio uliyesimamisha.
Hiyo unataka kufanana naye dogo, eti dogo. Kuna sehemu tunaulizia kwa bwana nani?
Wewe hao sio kwa hoji hoji. Wewe unamuuliza tenge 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 tenge, hamna kazi hapo. Wewe dogo sepa tu.
Nendaga dogo. Cheki mtepeto hapo.
Hapo unanibadilisha. Mimi ndo ninaelewa ya maana. Hatupotei huko anakotokea ndo aliko watu. Sasa ametoka huko.
Ndege basi twende.
Huko ndo aliko watu, hatupotei.
Una lolote mbwa wewe.
Dogo mwenyewe mbona kama amejinyea utembeaji wake.
Sasa Michael,
Yes baby.
kwanza hilo neno baby toa. Hii imetokea kama dharura tu. Nikikuhitaji mimi ndo nitakutafuta, sio wewe unitafute mimi.
Kwa nini baby, mbona umechange ghafla hivyo? Eh? Mbona mara kwanza ulikuwa unaishi safi tu chini ya kapeti alafu watu wajui kinachoendelea. Mimi mbona nakuelewa sana mama mtu, mbona unafanya hivyo?
Mimi nadhani umenielewa.
Ah. Nazingua mama. Ah.
Ah, wanangu ga.
Wanangu ga. Hodi.
Ya kuna chai na lala hapo.
Ana wewe?
Ah. Mpaka sufuria zinabaki nje.
Msauzi huyo hapo.
Ah.
Kumbe kweli alo.
Kweli amejipata. Sababu kama kwetu tulikotokea sisi utasikia umemwita mwenyewe lamba lamba.
Amejipata huyo.
Saa 7 ya usiku analia uongo.
Huyo alikuwa anachelewa kule.
Hata huyo alikuwa aichelewesha
Mbwa huyu. Hodi.
mwenyewe.
Karibu.
Jini subiani.
Mara kapandisha shetani.
Ya shetani. Alipokuja mwenyewe aonekani.
Basi chomoka majini janga kweupe.
Majini mchanga mweupe. Oya.
Hakuna kazi. Mpaka huko.
Hii ni roho kubwa.
Tena roho hii sio yenyewe.
Yaani huyu ingekuwa wale watu wa Sudani wale, kwanza kile karibu anajua ya usoni kumu.
Usoni kapu.
Muuaji.
Haya, naona mmeshamaliza kunishangaa sasa, mnaweza mkaenda. Naona wananishangaa.
Usitufukuze kama asitufukuze si kama mbwa huyo. Ye nani kwanza katika maisha haya? Wewe mwenyewe unavaa, umeona gauni ilivyokuwa na bata ni kubwa kubwa.
Eti.
Kakuda na Kambe.
Ah, dada sawa. Kakule na kakambela. Huyo! Afadhali.
Habari ya siku.
Jambo, shikamoo kaka. Shikamoo kaka.
Baba ujambo?
Jambo, karibuni sana.
Asante. Da, si afadhali tumekuona dada. Najua tutakunywa maji.
Karibuni.
Asante.
Tulikuwa na jambazi mkuu huyo.
Tumepokelewa na konokono. Hizi konokono, hizi kudedi, hizi roho kubwa.
Yaani umesikia roho? Hata hapa mpendezi.
Hapa pampendeze wapi?
Watu wenye roho ngumu hapa.
Baada ya kwenda kufanya kazi ya kufagia moto aliko maiti zilazwe vizuri akuweka kwa kuya kuya bani.
Kwa badi.
Ni kumpendeza kucheka mtoto huyo. Unafikiri huyu kama asikasirikege, anaosipata ndoa dada kitu gani naye? Nyinyi.
Basi ndio hivyo jamani. Yaani hata mimi mwenyewe hapa msinge nikuta. Yaani kaka hapa saizi haambiliki. Kwanza anaishi na binamu yake, yaani mtoto wa shangazi ndo anaishi naye. Isitoshe Maunye ashamtimua muda.
La haula.
Ndio hivyo nawaambia. Na humu ndani haambiliki. Kwanza kila kitu anamsikiza shangazi.
Maunye amemwacha.
Amemwacha.
Ala kweli ndugu yetu dodoki.
Mimi ndio maana nasemaga hivi, watoto wote wanaokula ugali asubuhi bila kupashwa, akili zao baadaye zinakuwa mbovu.
Hilo ndo ambalo umeniwahi nitaka nizungumze, kwa sababu sisi tuliamini Maunye bado yuko naye, kwa sababu Maunye ndo amempambania.
Ni kweli.
Sasa wewe unapokuja kuniambia kwamba anaishi na mtoto wa konokono, atoboi.
Kutoboa hapo haiwezekani.
Atoboi.
Hapo kikubwa tu atakachofanikisha ni kufundishwa uchawi basi.
Hii ndo ile umemwita mwenyewe lamba lamba uongo.
Uongo.
Saa 7 za usiku analia uongo.
Uongo.
Ndo hii hapa.
Yaani ndio hii hapa. Aambiliki hata kidogo, aambiliki kakaangu mimi, aambiliki.
Sasa unaweza ukatuelekeza dukani kwa kaka yako?
Dukani kwake mimi nawaelekeza.
Tukampa hayo huko huko.
Huko huko.
Sisi yule mwenye tuwa faida.
Ni tukatemanya akili.
Yule inabidi akachambwe. Akamiminwe. Akili nkai sawa. Naambia we mbwa.
Tena mbwa wa blue.
Na tunakuwa ujue kama sisi tunajipaka tunaenda kuigomea mambo. Wewe una akili? Ueleweki? Upo kama akina Bitinsume, akina Chaya.
Yaani hapo mtakuwa mmenisaidia kweli. Hivi hapo fanyeni ndio niwasindikize huko kwa kaka.
Wewe ulikuwa unaachia nini kugomea?
Tena
Unatutegemea sisi tusingefika. Ya Mungu mengi.
yeah.
Tungefariki.
Poa, ukatuelekeza, hakuna namna.
Haina shida.
Tutasimama msaada kwa ajili yako wewe.
Sawa, twendeni kwanza.
Kichwani humu njia tatu. Hey, jamaa, naye kuna mafundi amewakuta huko.
Hey.
Nani vipi hivi?
Ah, hivyo achana navyo, hamna anayebeba hivyo.
Hata kugomea.
Hamna, achana navyo.
Maana sio kwamba yule.
Sura na roho tofauti.
Nakwambia nakuaga au nisipe mara mpaka hapa pale.
Yale, yale, yale.